Kuzidi hapo, mimi nimefurahi sana kufika hapa Moiben siku ya leo. Baba wetu askofu, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tufikishie pia salamu zetu kwa askofu wetu Dominic, na tunawashukuru sana kwa kazi mnafanya kama viongozi wa dini kuleta Wakenya pamoja. Na ningependa kusema kama Mkristo ya kwamba kuna watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo. Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani na tuko na mpango ya kwenda mbinguni baada ya hii shughuli mingi. Kwa hivyo, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, msitukoseshe mbinguni kwa sababu sisi ni wanasiasa, kwa sababu hata huko mbinguni tutakuweko kama sisi wanasiasa. Hii siasa ni kazi tu. Siasa si dhambi, siasa ni kazi, si ndio? So tunawasihi ya kwamba tushirikiane pamoja. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Yes. And we are very unapologetic about our faith in God. And we are not in charge to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians. We believe in God. And in any case, the Constitution of Kenya, the first chapter, says God of all creations in our Constitution. And that is why Kenya is a God-fearing nation. Yote tisa kumi, nawauliza sisi wote, hasa tuliopata baraka ya kuwa viongozi, tujue sisi ni watumishi na tumepata nafasi na baraka ya kuwa viongozi. Tujue sisi sio viongozi ndio tunufaike ama ndio tupate umaarufu. Sisi ni viongozi ndio tuwatumikie wananchi hawa na manufaa ifikie kila Mkenya. Na nawaomba kwa unyenyekevu, sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi, tufanye bidii, tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And I want to encourage all of us as leaders, the unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. We can walk together, we can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation and to have a prosperous, peaceful, and God-fearing nation. Mtuombee kama viongozi, kama Wakristo, ndio Kenya iweze kuunganika na tuweze kwenda pamoja. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Kongoi.